Kibwidu, kwani jana ilikuwaje? Mbona sielewelewi siku ya jana?
Bosi, mimi nakushauri uache kutumia pombe
Niache kutumia pombe?
kabisa. Kama kuna dawa uanze kuitumia ili uweze kuacha pombe.
Najaribu kuvuta picha hata sielewi, maana nilichokutana nacho leo asubuhi kwenye simu yangu ni ajabu sana. Nimetumiwa CV na vyeti vya migambo kwenye simu yangu zaidi ya 100, sielewi shida ni nini.
Basi bosi, ulivyomaliza kunywa jana ulileta vurugu sana pale baa.
Hawakunipiga kwani?
Bosi, kama wewe jana wangekupiga wangekuua.
Ilikuwaje kwa hiyo mpaka nikapona?
Si ulijitambulisha kuwa wewe na IGP mmesoma darasa moja na ukaonesha na namba ya IGP kuwa ni mtu wa karibu yako sana.
Kweli ndugu, hapo nimeanza kukumbuka. Si nikawaahidi kabisa wale jamaa kama wana ndugu na rafiki zao wamewahi kupitia mgambo, basi nitawaunganisha na watakuwa askari moja kwa moja. Sijui ile akili niliitoa wapi jana.
Sio hilo tu, ulilipiwa hadi bili zote tulizokunywa jana. Ila sasa kuna mambo ya aibu ambayo ulifanya hiyo jana.
Mambo ya aibu yapi hayo tena Kibwidu?
Moja, ulitaka kumbaka mhudumu.
Kweli hapo afisa usalama alianza kuyumba.
Haukuishia hapo, ulikuja ukajikojolea.
Yaani mkojo kabisa Kibwidu, mkojo huu kama mkojo.
Ndiyo maana yake. Basi hakuna mtu ambaye hakukucheka jana.
Kweli hapo nilizingua pakubwa sana aisee.